Ujumbe wetu leo unasema wahurumie wenye shida, na tunajifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe. Anasema katika Luka 7:13, Bwana alipomwona alimhurumia, akamwambia usilie. Hichi ni kisa cha mama mjane na mtoto wake. Mama alifiwa na mtoto wake pekee, alibaki na mmoja tu. Mume amefariki na amebaki na katoto kamoja. Wakiwa njiani wanaelekea kuzika, ndipo wanakutana na Yesu na wafunzi wake. Yesu alipomwona yule mama analia, alipomwona yule mama akiwa na huzuni, akamwonea huruma, akamfufua yule mtoto. Kuna wamama unawaona barabarani wanauza matunda, kula kwao kunategemea hayo matunda. Watoto wavae, waende shule na kulipa kodi. Pengine wengine hawana waume, pengine wengine wametelekezwa, wengine wanategemea kila kitu kwenye hayo hiyo biashara unayoiona. Waone huruma, waungishe. Wakati mwingine huwa anasema hata kama uhitaji kula hizo ndizi, nunua ndizi, huwa atakula majirani. Kuna kijana ni yatima, unajua kabisa, lakini amesoma, ana cheti chake kizuri, amefaulu. Unayo nafasi ya kumsaidia, mpe ajira kwenye kampuni yako, mpe connection, muonee huruma. Kuna binti anauza bites, ameona ajiongeze, anapita dukani kwako, anapita ofisini kwako, nunua hata kama ulikuwa huna mpango. Angeweza kujirahisisha kwa wanaume wengine akafanya biashara haramu, akafanya mambo machafu, lakini amechagua kumheshimu Mungu, ameamua kumpenda Mungu, ameamua kuutunza heshima yake kama mwanamke. Mpe sapoti yako, nunua bidhaa yake. Kuna wagonjwa mahospitalini, hawana mtu wa kuwaona, hawana chakula, hawana mavazi, hawana watu wa kwenda kuwatembelea. Wewe umepewa nafasi ya kwenda kuwatia moyo, waone huruma. Mafanikio mengine yamefichwa kwenye matendo mema ya kuwainua watu wengine, ya kuwaonea huruma watu wengine. Siku moja tulisema kwamba unapomsaidia mwenye shida, unapomuonea huruma mwenye maskini, unamkopesha Mungu. Hata kwenye ndoa, mume kuwa na huruma. Ndoa sio utumwa. Kuna wakati mke anachoka, muone huruma, nafanya kazi nyingi, msaidie kazi hapa na pale. Wanaume wengi wa Kiafrika hawaoni wake zao wakifurahia ndoa, lakini sababu ni moja, hawajabeba moyo wa huruma wa kuwasaidia kazi wake zao. Wanataka watumikiwe kwa kila kitu. Leo unaposikia ujumbe huu, jifunze kuwaonea huruma watu wengine. Mungu anatukutanisha na watu wengi wenye shida ni kwa sababu maalum. Anataka tutumie hiyo kama chance ya kuinuliwa sisi kwa kuwaonea huruma wao. Sio jambo la kawaida katika wenye pesa wote mjini, eti anatokea kijana mwenye shida ya kazi au ana shida ya kuomba msaada ili aende kusoma, ili afanye aanzishe biashara, amekuja kwako. Ujue ni fursa Mungu ameileta kwako. Lazima ujiulize, uwaze kidogo, extra mile. Binti ambaye ni yatima anatafuta kazi, ameziacha nyumba zote, amekuja kuomba kazi kwako. Ni fursa Mungu anataka kukubariki kupitia huyu. Msaidie, muonee huruma na Mungu atakubariki.